Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Al Ameen TV. Kwa jina naitwa Ibrahim Ghulam, ni katibu mtendaji wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Nipo hapa kushiriki katika maandalizi na mazishi ya shekhe wetu mpenzi wetu Sheikh Alhaji Omar Kawambwa ambaye ametutoka katika ulimwengu huu jana, na leo hii tunajiandaa katika hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kumsindikiza kwenye makazi yake ya barzakhi. Na kwa kweli tunapozungumza kumzungumzia Sheikh Alhaj, si napata uzito wa kutamka lolote lile kuhusiana na shekhe huyu, kwa sababu sisi tukiwa ni watoto wadogo kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam, tunaonesha, tunaelekeza vidole vya wanawazuoni wakituelekeza kwa Sheikh Alhadi kwamba pale ndipo ambapo utaweza kuichukua Qur'ani kama vile ambavyo ilivyoteremshwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiipokea kutoka kwa Jibril, na yeye akaweza Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha masahaba, na masahaba wakawapokeza wale waliofuatia, na mpaka sasa hivi sanadi kubwa kabisa na iliyo na ukaribu zaidi ni sanadi katika nchi yetu ya Tanzania ya Sheikh Alhadi Omar, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Alikuwa ni katika watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa hilo ndio dhana yetu kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba watu wa Qur'ani ni watu hasa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunamzingatia Sheikh Alhadi Omar kama ni katika watu hao. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala athibitishe na atujalie kuwa sisi ni mashuhada wake kuhusiana na shekhe huyu ambaye amepitisha maisha yake yote akiitumikia Qur'ani na kuandaa vijana kwa ajili ya Qur'ani, na yeye pamoja na kuandaa lakini hakuchoka, ikawa anaishi pamoja na Qur'ani na akatuachia kwa kweli urithi uliokuwa mkubwa sana. Kwa kweli la kulizungumza sina kuhusiana na msiba huu, isipokuwa tutuseme kwamba kwa hakika macho yanabubujikwa na machozi na mioyo inahuzunika, lakini kwa kweli kutuondokea Sheikh Alhadi Omar tunahuzunika kwa kweli. Kuondokea tunahuzunika, na tunahuzunika si tu kwa sababu ya jina, tunahuzunika kwa sababu umeondoka na mengi sana ambayo bado pengine hatujayapakua kutoka kwenye mzigo uliokuwa umeubeba, lakini tutaraji kwamba kile ulichokiwekeza ukakiwekeza kwa wanafunzi mbalimbali, kwa kweli hicho kitatusaidia na kutuongoza katika siku zinazokwenda mbele yetu. Na nichukue nafasi hii vile vile kutoa pole kwa kweli kwa kaka yangu, shekhe wangu Shekhe Walidi Alhadi pamoja na familia kwa ujumla. Kwa kweli huu si msiba wa kwake yeye tu na familia yake, lakini ni msiba wa umma mzima wa Kiislamu nchini Tanzania. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke shekhe wetu huyu katika pepo yake tukufu, amweke katika firdausi ya juu kabisa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Allahumma akrim nuzulahu, Allahumma assi madkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalj wal barad, Allahumma naqqihi min al khataya kama yunqqa thawb al abyad min ad-danas, Allahumma baddil lahu dara khayran min darihi wa ahla khayran min ahlihi wa zawja khayran min zawjihi, Allahumma ati kitabahu bi yaminihi, Allahumma in kana muhsina fazid fi hasanati wa in kana musii'an fatajawaz an ba'd sayyi'at an sayyi'ati ya arhamar rahimin ya akramal akramin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, jazakallahu khairan, barakallahu fika. Asante katibu, tunakushukuru.